Kama kawa kama dawa, wanasimba wanaendelea kuburudika. Yes. Today is Simba Day. Leo ni siku ya Simba Sports Club. Kama unavyoona hapo kwenye video watu wanaendelea kuburudika. Wanasimba wanaendelea kuburudika huku wakingojea muda maalumu au kipindi kile cha kutambulisha wachezaji. Nafikiri ndio kipindi ambacho kila mtu anakisubiria. Hizi sherehe nyingine ni kuenjoy tu, ni kufurahisha nafsi, lakini issue kubwa ni kwamba today is a day ambayo Simba Sports Club wanakwenda kutambulisha wachezaji wapya ambao watatumika ama wataitumikia klabu katika msimu unaokuja. So kutokana na utaratibu ambao umekuwepo wa kufanya sherehe na kuwatambulisha wachezaji hivyo mashabiki wa soka huwa wanajitokeza kama hivi na mashabiki wa Simba Sports Club wapewe pongezi, ndo mashabiki ambao wamekuwa wakisapoti timu yao vyovyote vile ilivyo, vyovyote vile inavyokuwa, hawajawahi kuiacha timu. Simba Sports Club ikipitia katika nyakati ngumu, ikianguka wanaanguka nayo, ikisimama wanasimama nayo. As we know, Simba Sports Club siku katikati ya msimu ulioisha Simba walilose, wakawa wanapata matokeo mabovu, lakini mashabiki hawajawahi kuwaacha, mashabiki hawajawahi kuiacha timu hiyo. Ndo pongezi ambayo tunawapa mashabiki wa Simba Sports Club, na nafikiri wanastahili hata hiyo tuzo ambayo walishai kupewa kama unaifahamu ndugu msikilizaji, kama ufahamu ni kwamba Simba Sports Club wameshawahi kupewa tuzo mashabiki kuwa ndio mashabiki bora katika michuano ile ya CAF. So kutokana na ile hiyo tuzo ambayo washai kupewa, basi wanaendeleza kile ambacho wanakifanyaga kila siku, kwa sababu hii ni mara zote wanafanyaga hivi hivi. So issue kubwa ambayo inaenda ku happen today ni kwamba wanaenda kuwatambulisha wachezaji wapya ambao wataitumikia Simba katika msimu unaokuja, msimu wa 2026 2027. So big issue ni kwamba kuna wachezaji ambao watatambulishwa leo ambao hawakuwahi kutambulishwa before. Simba Sports Club wameshawahi kutambulisha wachezaji ambao ni wa ndani lakini pia wa nje ambao nafikiri walishacheza. Kila mtu anajua uwezo wao. Sasa baada ya wale wachezaji kuwa wamecheza, kukawa na shauku kubwa ama kukawa na doubt kwamba watu wana doubt kwamba uwezo wao ni mdogo, pengine wakawa wanawafananisha ama wanawalinganisha na wachezaji ambao walikuwepo, kwamba kama ndio kikosi cha hivyo basi Simba haitoweza kwenda popote, lakini Simba ni klabu kubwa, ni klabu ambayo inahitaji matokeo, so wakaja na program ya kufanya usajili kimya kimya and end of the day wanakuja kutangaza siku ya Simba Day. So today ndiyo siku ambayo tunakwenda kushuhudia hao wachezaji ambao wamesajiliwa kimya kimya ambao walikuwa hawajatangazwa. Na kama tulivyoambiwa kwamba itakuwa ni big surprise, so tunasubiri kuona hiyo big surprise itakuwa ni wachezaji gani, kwa sababu kuna wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa na klabu hiyo wengi wakubwa ambao kila mtu anatamani sana kuwaona wakitumikia timu hiyo ya Simba, ama mashabiki wa Simba Sports wanawish ama wanatamani kuona wachezaji hao wakiitumikia klabu yao, na nafikiri kama wakifika basi inaweza ikawa ni furaha sana kwa mashabiki wa Simba, lakini pia kwa wapenzi wa soka, kwa maana inakwenda kuleta ushindani mkubwa katika ligi ya NBC Premier League, lakini pia ushindani katika ligi ya mabingwa barani Afrika na mashindano mengine yote ambayo Simba Sports Club atashiriki, kwa maana atakuwa na wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu sana. So mashabiki wengi wanasubiri kuona wachezaji ambao wanaenda kutambulishwa ambao hawajawahi kutambulishwa, walisajiliwa kwa siri and wana hamu sana Ushaikuwa na shauku yani kuona kile kitu ambacho unaambiwa, unabaki unakuaga unasimuliwa, halafu inafika siku ya kwenda kukishuhudia, ni furaha sana. So nikusihi kwamba baki na mimi ili upate update ama mwendelezo wa kile ambacho kinajiri katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Sina la ziada, bye bye.